Hey!
Kama kawaida.
Oya, vipi ndugu yangu?
Vipi mshikaji wangu?
Shwari, niambie.
Ende kushikie basi.
Ah, acha njaa bwana. Natembea na njaa. Tufanye biashara, niambie.
Poa. Nije basi babu.
Haina shida.
Ende kushikia sasa.
Shika lakini usimalize hapo.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh Sheikh.
Samahani shehe wangu.
Naam.
Unajua Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba mwanadamu akamtunuku akili na upeo.
Mwanangu, mbona kama mahubiri jua kali hili?
Ah, mwache. Ana kitu huyu. Endelea Sheikh.
Kumpa akili na upeo ina maana kwamba aweze kufahamu au apambanie mambo, afahamu baya na zuri. Lakini ustazi, mimi sijakuelewa mpaka sasa. Hivi inawezekanaje ustazi kama wewe ambaye unafundisha watoto madrasa, unaingia msikitini kufanya ibada, unaswalisha watu, inawezekana wewe kuja hapa kununua bangi?
Acha nikwambie kitu kimoja Sheikh. Kuvuta bangi, kuvuta sigara, kunywa pombe, hizo ni starehe za kila binadamu.
Hede. Mpe huyo.
Alafu Sheikh, fata maneno yangu, usifate vitendo vyangu.
Sawa. Sawa sawa.
Alafu katika maisha tafuta sana pesa, tafuta sana elimu, itakusaidia, sio kumchunguza mtu au kumtafuta mtu.
Sawa sawa.
Bwana baadaye bwana.
Ah bwana.
Ah, sawa.
Hili unalolisuka hili utalivaa mwenyewe baadaye.
Yepi?
Hivi wewe biashara za kufanya hujaziona mpaka ufanye biashara ya bangi?
Na kutengenezea wewe ule ushibe. Umetoka chuo umekuja na hela. Mmoja pata hiyo kazi. Miaka 5 na sota tu unamaliza nguo tu. Nenda huko.
Hivi mpaka sasa hivi chakula kijaiva?
Yaani umelala tu uko ndani, umeamka na njaa imekufika. Mimi sisi sijauza hata bangi. Kama hata mteja alokuja. Kwa hata sijui nifanyeje.
Kweli kazi. Kwa hiyo shangazi, unataka kuniambia kwamba siku zote tunapokula chakula kinatokana na bangi?
Hilo ulijui mwanangu? Wewe unaamua kulala ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hujui hata kutembeza mchicha wala karanga. Unategemea nini? Unaweza kunauza paka maji mia mia. Wewe umekaa tu. Basi acha hivyo. Huo mwili wako mwanangu na bodi yako, ungeenda tu Kariakoo ungempata jimamali moja hivi. Lingekupa gari, lingekupa miela na mimi ningeendesha gari. Lakini sio, umelala huko ndani. Tembea mwanangu, Mungu akuone. Unanikataza mimi bange bange. Wakati hata kitembea na wanaume wadogo utake. Sasa hivi nataka wazee wazee mimi wa nini? Hii wanifie ndani huko.
Hivi shangazi, hivi huoni kwamba kuna maneno mengine ukiongea mbele yangu unanitukana?
Eh, tunatukana.
Hivi kwa nini unaongea maneno mazito kama hayo? Sasa mambo ya wanaume wewe unaniambia mimi ili weje?
Wategemea ni kwa mambo gani? Si unataka hela, unataka chakula hapo ulipo. Inabidi uambiwe vyote. Tunapata hela kwa njia gani?
Hivi shangazi, kwani hapa Dar es Salaam hapa kuna kazi ya aina gani mpaka wewe ushindwe kufanya kazi zingine, wewe uendelee na biashara yako ya bangi? Kuna watu wanatembeza uji wa mama wenzio, wanauza migahawa, wanapika maandazi, chapati, wanauza, wanapika chai. Sasa wewe kwa nini usifanye biashara kama hizo, umeng'ang'ania biashara ya bangi? Wewe unaweza ukafungwa muda wote.
Mimi mbebe chupa ya uji. Wewe mbona umeshindwa kubeba? Yaani mimi mbebe chupa ya uji ya moto jua kalili niunguze. Eh, niungue nife. Ndio tafurahi nilisiki kibanda. Ndugu yangu sitembezi uji, sifai chochote.
Nani shangazi ulishawahi kusikia kamwagikiwa na uji anauza kafa?
Siuzi uji. Niache niuze bangi yangu.
Sasa sikiliza shangazi, mimi nakwambia ukweli. Hii biashara unaifanya mimi siipendi. Na nilichokisomea mimi nafikiri unakielewa. Na muda sio mwingi serikali itaniajiri. Na kama nitaajiriwa, mtu wa kwanza kukuhukumu ni wewe shangazi.
Ah, umechelewa. Umechelewa sana. Kwa hiyo interview yako moja tu. Wa kwanza mimi. Eh? Maki mimi ndo interview. Umekwisha ndugu yangu. Hiyo umechelewa. Hiyo kazi hiyo utapata. Kwa sababu unaomba wadu wa baba upati ngo.
Usiokuwa na fadhila, usiokuwa na haya wewe. Hujui hata vibaya. Yaani kazi yako ikae kwangu. Muone kwanza. Mtoto mdogo hata manini ubwabwa shingo ya kununua nimpebe babaya. Bange nitauza. Mengine nitafanya. Unishughulishi kwa chochote mbwa wewe. Mwanangu unafaa kweli kuuza bange.
We.
Yaani ungitoka maisha yako ungeuza bange.
Haya ni mama, mimi nakwambia, mimi shiti siwezi kuuza. Siwezi kabisa, labda niuze SK.
Ndugu yangu anzii chini unaanzia juu. Uza bange.
Ndio napopataka huko huko mwezi. Mimi masuala kuuza shiti mimi hata siyaelewi kwanza. Unaanza kuhangaika sijui kufanya nini, sijui kufanya nini, bora SK haina hata mambo mengi.
Shikamoo.
Maraba, bora ulivyorudi. Maana nimekutafutia mchumba na huyu hapa kaja. Mtoto mdogo. Maji anaitamma, tena huyu atakufaa sana.
Mambo ba mkali.
Shangazi, hivi unavyoangalia mimi naweza kuwa na mwanamke kama huyu? Hiki si kinyago hiki. Tena watu wa zamani walikuwa wanatumia kauli fulani wanasema ni kinyago cha mpapule.
Tume.
Hebu mimi nisiende mbali sana shangazi. Alafu shangazi, unajiona wewe bado binti sana, si ndio? Kofia hizo unavaa mabinti na wewe unavaa. Maana yake ionekane kwamba bado mdogo sana, si ndio? Unajitoa ufahamu, unajichetua, si ndio? Unajichetua, si ndio? Shangazi, ushakuwa mtu mkubwa sasa hivi. Yaani wewe ushakuwa mzee. Lazima ujiheshimu. Mbona unapenda kuvaa kama mabinti? Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama huyu. Kwa umri wa huyu binti sasa hivi itakiwa awe shule. Na kama familia yake watajua kwamba binti huyu unamfundisha kumvutisha bangi, haki ya Mungu shangazi, wewe utaenda Segerea. Mimi nakwambia, na mimi sitakuwa na msaada kwako.
Wewe usinitie balani. Usinitie balaa. Segerea utanipeleka wewe kwa kazi ipi? Hivi wewe Segerea unasikia kama nyumba ya kanisa au? Segerea ni nyumba kubwa ya kutaja kwa heshima. Sio Segerea, Segerea unajua sehemu kama ile kwenda na kurudi au shule ile. Wewe hivi unanijua na nisikia? Sasa ulivyokuwa wewe haupo hapa nyumbani, mimi bange ndo maisha yangu. Usinione nauza na mimi mwenyewe napuliza. Na nikiamua kulitafuna nalitafuna, nikiamua kupika mboga nalipika. Sasa ole wako, mdomo wako uchunge. Chunga na iko kichwa chako. Sema na ulimi wako. Yaani wewe siku nitakuvutia bange, nitazibanda tano, nitazinuia bange nibangue nipate. Yaani wewe nitakutia vichwa, nitakutia vichwa na hakikisha yaani mpaka unapiga magoti kuniambia samahani. Na mimi sitokusamehe, nakukata na kufunua. Majirani wanajaa hapa wote.
Shangazi, mimi nakufahamu wewe. Nikiendelea mimi kubishana na wewe, mwisho wa siku tutavunjana heshima. Mimi sitaki kuvunjana heshima na wewe.
Wewe vunja tu heshima, ameshavunjwa heshima mpaka watoto wanaotambaa, sababu sasa na miguu yako unatembea.
Oya Mamdashi. Mamdashi. Oya Mamdashi, umelala nini? Oya Mamdashi. Mamdashi. Mamdashi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Da, afadhali shehe. Hebu nipe bange kwanza.
Unaniletea masiara, si ndio? Ujue Shehe Nukta, unajua mimi sikuelewi kabisa. Hii mara ya pili sasa unafika hapa. Ujue nyie ndo mnamharibu sana huyo bi mkubwa. Nyie ndo mnasababisha anavaa hata nguo hazieleweki sasa hivi. Mara kavaa kikofia cha binti mdogo. Yaani anajiweka kama mtoto mdogo afu kashakuwa mkubwa. Nyie ndo sababu. Kwa sababu nyie ndo mnasababisha yeye anashindwa kuacha hii biashara. Alafu mtu akikuangalia anaweza akakuchukulia kama mtu wa maana sana. Kumbe hamna kitu.
Shehe. Shehe. Sijafuata matangazo hapa.
Kumbe ufuata nini?
Hapa nilichofuata ni bangi. Kabla mkubwa kwa kuachia bangi, nipe bangi mwanangu mimi nilivute. Hapa mimi nishavurugwa. Sasa unavyoniambia si mahubiri mahubiri mimi sikuelewi wala nini.
Nyie ndo mnamharibu shangazi yangu. Hebu ashumu mimi ndo ningekuwa navuta bangi na mamako, ungejisikiaje? Ungenielewaje mimi? Unavyofanya shehe sio vizuri.
Wewe shehe una kitu. Tena hicho kitu kikubwa.
Tafuta speaker lile, si tangazo lile, tangaza. Shehe, wewe utafanikiwa. Kwa mahubiri uliokuwa nayo wewe utafanikiwa. Halafu shehe, usijidanganye na ili vazi. Ili vazi tu shehe, nikivurugwa mimi sio mtu mzuri. Nikivurugwa navurugwa kweli shehe. Si umenielewa? Ili vazi na kuchanganya wewe sasa. Umeniona nilivyo? Mimi ndio nilipo hivi shehe. Kuchanganya.
Kuanzia leo ubanda nimeufungua, lakini katika ubanda wangu huu nataka mchangamke. Kwa bibi naye hii nguo haitakiwi, wewe naye huyu nini huyu?
Hii dada.
Yaani nataka mchangamke. Unamwona mwenzao anavaa kisuruali na kiblauzi chake, hiyo mtandio siutaki. Hapa sio msikitini, hapa sehemu ya lana. Lana nataka muioneshe lana inafanywa fanywa vipi. Yaani nataka mjichetue. Akija mwanaume 3,000, akitaka kijoti luka naye gongo tunavyouza mshajua bei zake. Akija mwanaume sio mimi sikutaki, tusichague mtu awe aina yoyote, mrefu mwembamba mfupi, atajua mwenyewe. Beba akachukua hela yako kesh 5,000 ya kwangu 2,000. Kila anayetoka hapa ukishalewana naye 5,000 unaacha 2,000 kwangu, na alafu usilale, uende urudi, kwa sababu weza kwa siku katoka nao hata 5. Mmesikia? Mbona mmekaa kimya, mjalizika?
Hey dada, 2,000 nyingi sana, afadhali kwa 1,000.
We, wakija polisi naongea nao mimi eh? Watu wa mtaani tunavyopiga kelele, wajumbe wote sinaongea nao mimi, na ubanda sinaulipia, tunakaa bure. Hiyo gongo ya kwangu, bange la kwangu, kete zote na sokota mimi. Nyie kazi yenu kuja tu kusherehesha ubanda, mna kazi gani? Ah, msijitoe ufahamu. Na naongopa
Ni kweli kabisa. Wadogo zangu, ni kweli anavyosema udugu wangu ni kweli.
waambie
Umesikia jamani, tuchangamke. Umesikia? Tusiwe wanyonge kihivi.
kama hamutaki wasichana wako kibao, wanaweza kwenda kuwatoa mjini huko, wanakuja hapa wanavaa chupi tupu. Mimi naona huruma, mnavaa madela. Watu wanakuja wanavaa chupi tupu tu nasidilia. Watoto wamechangamka, watoto 2000 hataki nini. Wanakuja hapa lele lele, watawaangusha. Sitaki niwapotezee kazi zenu. Piga wanaume kwa siku hata 10, wewe banda tu. Ukiona amekuzidi wawili dakika moja unamrusha hata kwangu. Mimi najua nahangaika naye. So najua mama yenu nilivyo. Silazi damu, sichagui mtoto wala mzee wala mkubwa, kila anayekuja mteja wangu. Asa nyewe washinde nini nyie?
Sawa, tumekuelewa dada.
Kwa hiyo baba mtu,
Kama nilivyokuambia, mimi itabidi nifike juu hapo. Wewe ukirudi utabidi unicheki.
mimi naenda kuchukua mzigo wa mapuli hapo. Nje kwa fungia kete hapa chap chap nini? Palike jioni. So kuja kuilalia hapa.
Haina shida. Nitakuja kulala naye. Una mpangaji siku hizi?
Huyo. Huyo mtoto wa kakaangu huyo.
Ah.
Hiyo ndio kwambia.
Kumbe ni mwanetu.
Eh.
Habari yako mtoto mzuri?